Hii hata sisi.
What? Aji?
What?
Mungu ameanza kufungua.
Kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Well, kuna Mungu mbinguni.
What's not happening? Tuambie. Simba.
Is this happening? Am I dreaming? And right now I'm receiving a call that I've been shortlisted for a job interview. Nafanya kesho.
Wow.
Wow!
Na they are giving me 1 month.
Jesus.
Nikuwe nimepata makaratasi zote, nipeleke embassy.
Mm. Wow.
I'm traveling in the next 1 month.
Oh!
Sasa hivi nyumba imebaki kukua ni yenu. Vile wameenda wameenda wakiendanga.
Mm.
Na waende.
Na nimewafunga akili zao, hawataifikiria kukuja mahali hapa tena.
Yes.
Vile nilifukuza James kwa ile nyumba ya Beki na
Na mvua.
Mm.
nikamfanya mpaka walio hajairudi pale, ndivyo pia nitafanya hapa na hata waifikiria kurudi hapa.
Mm. Mm.
Sasa nyumba ni yenu, mtabaki kwa usalama. Alafu Lucy, mimi naweza taka tu utoke uende, juu jambo la kwanza, huyu ni mtu ako college na mambo yenye alifanya aliyafahamu vizuri sana, na akakuwa yeye anafuata pesa alipwe.
Thank you, Lord. Yeah. Mm. Mm. Yes.
So mimi si yuko upande wake, yeye atatoka tu aende.
Yaani Lucy.
Na ni juu pia nilikuwa nimeangalia katika kioo changu na nikaona matatizo yenye mama yake amekuwa akikusukumia, na aliingia kwa ndoa yako cha lazima
Mm.
Ndio hiyo daktari.
bila ruhusa yako.
Mm.
Na nikaona vile mama yake amekuwa akikufanyia, na yeye pia kuna mambo ya kiganga yenye amekuwa akifanya kwa familia zenu na huko nyumbani. Lakini hayo mambo mimi sitayazungumzia sana, juu Beki alikuwa ametoa dhabihu kwa ajili ya hitaji ya mali yake iweze kurudi yenye ilikuwa na James.
Mm. Mm.
So kama atakuwa na matatizo mengine ya huko, kama atahitaji nimsaidie kwa hayo matatizo mengine ya boma ya kuhusu mama ya kuhusu mama ya Lucy na wewe, hiyo ataweza kutafuta Angie B na atamuelekeza jinsi atakavyonipata niweze kumsaidia kwa ajili ya hayo.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi Lucy, mimi tu ningekuomba utoke tu uende, juu ulifanya yale mambo ukijua. Kumbuka kwamba wewe ni mtu mzima, hata kama uko college ni sawa, wewe ni mwanafunzi uko college, but uko na uwezo wa kufahamu hii ni mbaya ama hii ni nzuri.
Ni wamke, ni nini unajifanya fanya hapo
Lakini ukafanya hayo mambo kwa ajili ya pesa. So wewe, mimi sina kazi yako, wewe toka
amka.
Na wacha hivyo, hujui unaenda wapi
tu uende.
Na mama yako.
na mama yako. Hiyo tutaongelea na huko.
Ongelelea nini? Aende akiendaga. Ah, ni wachawi.
Kama Beki atahitaji niweze kuwasaidia kwa matatizo ya boma nyumbani, nitakuja na nitawasaidia, ama nitawapea masharti yenye nitawaelekeza muyafuate na mtasaidika kulingana na kama atakuja kutafuta usaidizi.
Daktari, na mimi ninaomba tu unifungulie tu leo. Yaani leo maisha yangu isibaki vile venye ilikuwa. Venye tu wametoka unitoanishe na hiyo damu. Mimi hiyo maisha siitaki.
Nitakufungulisha na nitakurudishia nyota yako,
Nifungulishe tu haki, nashukuru. Amen.
Amen.
na nitaomba Mungu aweze kukufungulia maisha mazuri.
Amen.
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 Na ni juu pia nikiangalia naona ulikuwa umejaribu kuapply kwenda ng'ambo
Yes.
na mambo yako yamefungwa, lakini niendapo kukufungulisha nitafungulisha na mpaka mambo yako yote, na Mungu atabadilisha maisha yako kabisa
Amen.
Amen.
kabisa. Chenye naomba sasa ni ukuje na maji kwenye glass, ndiposa nikupee masharti yenye utafanya na nitakufungulisha. Kuwa tu na imani na mimi na utaona Mungu akitenda.
Mm.
Amen.
Juu the moment nitamaliza kukubarikisha na the moment nitamaliza kukufungulisha nyota yako, Mungu atachukua nafasi hapo hapo na ataanza kukutendea mema katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Usijaze.
Mm.
Eka vijiko 3.5 vya chumvi.
Hivi.
Koroga ukisema naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji
Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji.
mara 3.
Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji. Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji.
Na kufungulisha na haya maji Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kunywa mara tatu, ukikunywa mara moja useme naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji.
Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji. Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji. Naomba kufunguliwa kutoka kwa haya maji.
Amen.
Amen.
Mungu na akufungue na akutendee mema na afungulishe nyota yako,
Amen. Amen.
Amen.
akufungulishie maisha mapya na baraka zako zianze kufunguka kutoka sasa hivi.
Amen. Amen.
Halo. Eh? Hai. Ati? Ah ah. Eh. Ah ah, uongo, uongo. Ah ah. Ati unasema nini wewe?
Tuambie tufurahie hata sisi.
What? Ati?
Mungu ameanza kufungua.
Kuna Mungu mbinguni. Wewe, kuna Mungu mbinguni.
What's not happening?
Tuambie.
Simba.
Is this happening? Am I dreaming?
Nini inaendelea?
Tuambie.
What? God, am I dreaming? Am I dreaming? Cheki. We acheni, we acheni hizo.
Wajua unanifanya nacheka na hata sijui what is happening.
Umeomoka.
Kwani
Naweza hisi mimi niko na hiyo feel juu Mungu amenionyesha milango zake zimeanza kufunguka.
Mungu, Mungu nakupenda gai, Mungu, Mungu Baba nakupenda gai. Gai nakupenda Mungu gai.
Amen.
Wacha yeye mwenyewe atuambie.
Mimi nina furaha. Uwe.
Tuambie Simba.
Angie, you cannot. Where's your
Tell me I want to be happy too for you. Nini inaendelea? Simba.
What? Okay, ngoja. Imagine. I've been applying kwenda ng'ambo for so long. Okay, ngoja kidogo. What? Guy. Hello. Yeah. Yeah. Eh. Eh, niko nazo already.
Wow.
Wow.
Eh. 1 month. Away, stop joking. Just 1 month. Are you even serious? All right. I will do that. I will do that. Right away. Thanks. Thanks.
Asante.
What? Can you imagine?
What? Can you tell us? I want to be happy too. What is happening?
We. Furaha inaniua huku. Can you imagine? I've been applying kwenda ng'ambo for so long. Imekuwa ikikataa. And right now I'm receiving a call that I've been shortlisted for a job interview. Nafanya kesho. Na they are giving me
Wow!
Jesus.
1 month. Nikuwe nimepata makaratasi zote, nipeleke embassy.
Wow.
I'm traveling in the next 1 month.
Oh!
Wow.
Jesus, God is good.
Jesus Christ.
God is good all the time.
What?
God is good.
She changed.
What?
Mungu ametenda.
Thank you, Lord.
Daktari, asante.
Thank you, Lord.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo hey! Nampa sifa, ametenda huyu Yesu ndiyo
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
nampa sifa,
Ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi twampa sifa.
nampa sifa, ndiyo nampa sifa, hey! Nampa sifa, ndiyo nampa sifa,
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
hey, hey! Ndiyo maana sisi
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi
hey! Ndiyo maana wewe sifa sifa,
Twampa sifa.
ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi
wewe ai nampa
Twampa sifa.
Wa Mungu
Hey.
haleluya,
Amen.
amefungua njia zako
haleluya,
Amen.
na hiyo tu dakika.
Jesus name.
haleluya.
Pokea zote.
Na sasa hivi Utaenda kupokea simu nyingi zaidi na zaidi.
Amen.
Juu vile nimeweza kukufungua mambo yako yamefunguka right on time. Na ndio maana niliwaambia Mungu hachelewi na huharakishi, huja kwa wakati wake.
What?
Amen.
What? They still calling.
Now this is your right time.
Daktari, they still calling. Ngoja.
Yeah.
Ngoja kidogo. What? What?
Thank you, Daktari, for kufungua, kwa kuweza kufungua Mr.
I was celebrating. I'm sorry. I'm sorry for the heartbreak.
Simba. God bless you, Daktari, for the good work. May you never lack. You see, umeweza kumtakasa saa hii ukamfungulisha nyota yake na amepata kazi immediately.
Yeah. Na immediately
Immediately simu
God
amepigiwa.
zinaanza kuingia.
bless you.
Mungu amemfungulia na Mungu
Amen.
Amen.
amekubali maombi yake, na ni juu yeye aliweza kutoa dhabihu na roho moja yenye sasa imefungulisha mambo yake yote.
Amen.
Amen.
Sasa hivi the next step, nataka tuweze kubariki hili nyumba, tuweze kubariki hili compound,
Amen.
Amen.
ndiposa niweze kuwaacha nikiwa na imani kwamba nimewaacha mahali pako
Amen.
Daktari, daktari, mimi itabidi mniruhusu nikimbie kwa sababu wameniambia kesho asubuhi nipeleke makaratasi ziende zikafanyiwe scanning na nifanyiwe nichukuliwe fingerprints.
salama. Yes.
Oh my God.
Niruhusu niende mimi
Na medical everything.
nafaa naomba tu niondoke, naomba niondoke.
Unaweza
Utaenda salama, Mungu akutangulie na afungulishe kila kitu, usipate mlango hata yote yenye itakuzuilia.
Asante, asante. Amen, amen,
Amen.
Wacha Mungu akutangulie mbele
amen,
Amen.
na hope utapata mazuri,
amen.
Amen.
usiende utusahau.
Daktari, daktari, no, Angie B, mimi mwenyewe nitarudi kurudisha shukrani
Don't forget us.
Amen.
kabla niondoke nje ya hii nchi. Nimefungiwa kwa hii nchi miaka mingi sana. Na yani, Angie B, do you know it's like a movie?
Na huko unajua.
Do you know it's like a movie? The way things are happening fast. Ni saa tu nimemaliza kuambiwa na simu inapigwa. Yani ukweli, ukweli, ukweli ni hao.
Imagine. Hey.
Yao.
You know what? Nitarudi kurudisha shukrani, Angie B. Niruhusu tu saizi.
Halafu pia kabla masiku zako za kutravel zifike, nikisijamalizana na wewe, nitakutafuta ndiposa ni kuna mambo yenye nitataka kukufanyia.
Ndio daktari. Ah. Daktari, ukipiga tu simu, Angie B, mkinipigia simu nitashika asubuhi. Ndakuja niambie ni saa ngapi wapi nitafika. Kai Mungu ametenda mema.
Haya, utasafiri mema.
We, Muyu Yesu ndio maana.
Ndiyo maana sisi twampa sifa. Sasa hivi mnaweza chukua maji mweke kwenye besheni ndio tuchanganye.
amefurahia.
Mimi huwa simwagi maji yote utakaso, na hii juu nilikuwa nimeitakasa ikafanya ile kazi, tutachanganya na yenye mtatumia, tutakase hili nyumba, na utaona Mungu akiwatendea zaidi na zaidi.
Eh. Amen.
Amen. Ah, nyumba yetu. Ah, siamini popote ni kwetu Judy.
Sisi walisema hujaiona fridge.
Ima hata sijaiona fridge.
Yeah.
Hata sijai hata kuteka maji hata unajua nimezoea kubeba mtungi.
Ati kuteka remote.
Saa hata hiyo tap utaweza kufungua.
Ati mnatudharau ati hata remote hujui. Sio watu wanatudharau kwa muda.
Ye mwenyewe isipokuwa tu hiyo mwili yake nono hivyo yameenda na nini? Mimi hata nimeshangaa hakuna kitu yake huku hata silwaya. Eh, my God.
Ai mam, mpaka fridge. Hey.
Mungu asante kwa kuturudishia chenye chetu.
Daktari niweka.
Wekelea hapa.
Niweke hivi.
Wewe utashika hii, usichanganye kwanza, ni sawa tu, weka kando.
Tuchanganye na hii.
Shika, wewe utashika hii, mama yako ndiye atakoroga. Utachota hapa vijiko 3 ukoroge hayo maji.
Yeah, mimi ni hadi anachota.
Wewe ndio utachota.
Siku tatu.
Msaidiane juu nyinyi sasa ni nyinyi ndio nilipewa niweze kuwapea hii nyumba, especially nyumba ni ya babako na wewe uko hapo uweze kumsaidia kama mtoto wake.
Koroga mama, koroga mama. Amen.
Koroga ukisema naomba utakaso kutoka kwa haya maji mara 7.
Amen. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. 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 Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
7. Utashikania hayo maji na msichana wako atakubebea, na wewe ndio tutakuwa tunakufuata nyuma. Utatumia mkono, hautatumia kijiko.
Toa kijiko mama.
Utakase, uanze bedroom, uanze ukuje hiyo nyingine, kila mahali utakase. Msichana wako atakubebea maji, wewe utatakasa.
Na Mungu ataenda kukua Mungu. Na sisi wengine bado mkiendelea na kutakasa, tutaimba wimbo wa shukrani juu Mungu ametenda.
Natakaza hili nyumba katika jina la Yesu.
Yote yawezekana kwa imani, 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 yote yawezekana
Natakaza hii dada katika jina. Natakaza hizi kabati katika jina. Natakaza hii nyumba katika jina la Yesu. Natangaza hili bafu katika jina la Yesu. Natangaza hii nyumba katika jina la Yesu.
Kwa imani.
kushinda tutashinda kwa imani, kushinda tutashinda kwa imani, kushinda tutashinda kwa imani, kushinda tutashinda kwa imani, yote yawezekana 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 kwa imani, wezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, yote yawezekana, kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Natakaza hii bafu katika jina la Yesu. Natakaza hii bafu katika jina la Yesu. Natakaza hii choo katika jina la Yesu. Kwa imani. Natakaza hii nyumba katika jina la Yesu. Natakaza hii nyumba katika jina la Yesu. Natakaza hii nyumba yetu katika jina la Yesu. Natakaza hii nyumba yetu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia kicho chetu. Asante Mungu kwa kuturudishia kicho chetu. Natangaza hizi kabati katika jina la Yesu. Kila mmoja tutakataza milango, tunatakaza katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia kilicho chetu. Twakushukuru Mungu. Asante. Natangaza hii kitchen katika jina la Yesu. Kila kitu iliyoko kwa hii nyumba naitakasa katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia hii nyumba. Asante Mungu, twaitakasa katika jina la Yesu. Twaitakasa katika jina la Yesu. Twaitakasa kila kitu iliko kwa hii jikoni katika jina la Yesu. Kila kitu twaitakasa katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia hii nyumba. Asante Mungu kwa kuturudishia hii nyumba.
May the Spirit of the Lord come down.
Twaitakasa katika jina la Yesu. Naitakasa kila kitu iliyoko kwa hii nyumba kwa jina.
Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Naitakasa hii dining katika jina la Yesu.
May the Spirit of the Lord from heaven come down.
Viti pia katika jina la Yesu. Asante Mungu aturudishia nyumba yetu. Asante Mungu kwa kutakazia nyumba ile.
May the Spirit of the Lord come down.
Aitakasa.
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down.
Natangaza hizi viti katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia ilicho yetu. Asante Mungu.
May the power of the Lord from heavens come down.
Wow, the Lord of heaven
May the power of the Lord come down.
come down.
May the mercy of the Lord come down.
Natangaza hizi nyumba katika jina la Yesu. Natangaza hii TV katika jina la Yesu.
Amen. May the mercy of the Lord come down.
Asante Mungu kwa
May the mercy of the Lord from heavens come down.
Natangaza hii nyumba katika jina la Yesu. Naitakasa popote pale katika jina la Yesu.
May the mercy of the Lord.
Naitakasa katika jina la Yesu. Naitakasa katika
May the wisdom of the Lord come down.
Naitakasa katika jina la Yesu.
Amen. May the wisdom of the Lord come down.
Kila mahali natakaza katika jina la Yesu. Natakaza hii nyumba katika jina la Yesu.
May the wisdom of the Lord from heavens come down.
I cleanse the house in the name of Jesus Christ.
May the wisdom of the Lord May the power of the Lord come down.
Naitakasa katika jina la Yesu. Naitakasa kila mahali katika jina la Yesu. Popote tunapotakanyaga mguu wangu, popote gari yetu itakanyaga mguu wangu, na kutakasa kila mahali kwa jina la Yesu.
Amen. May the wisdom of the Lord come down.
Naitakasa kila mahali kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuturudishia nyumba yetu.
May the wisdom of the Lord from heavens come down.
Asante Mungu kwa kuturudishia sisi tunyang'anywa Mungu wangu.
May the wisdom of the Lord come down.
Asante Jehova kuturudishia kila kitu yenye tulikuwa tumenyang'anywa Mungu wangu.
May the mercy of the Lord come down.
Asante Jehova kwa vile tumeteseka kwa muda mrefu Jehova. Asante Mungu kwa kuturudishia kilicho chetu. Asante Mungu.
Amen. May the mercy of the Lord come down.
Naitakasa kwa jina lako Mungu wangu. Naitakasa katika jina lako Mungu wangu.
May the mercy of the Lord from heavens come down.
Isiwe tena ikaenda kwa jina lako Mungu wangu. Wache Mungu Jehova, wache uinuliwe Mungu wangu Jehova.
May the mercy of the Lord come down.
Natangaza kila kitu katika jina la Yesu.
May the knowledge of the Lord come down.
Natangaza hicho katika jina la Yesu Mungu wangu. Asante kwa kutuza tunajua.
Amen. May the knowledge of the Lord come down.
Asante Jehova.
May the knowledge of the Lord from heaven come down.
Natangaza Nyumba katika jina la Yesu. Hii shamba nalitakasa katika jina la Yesu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Hii nyumba yetu Mungu wangu, asante kwa kuturudishia Mungu wangu. Asante Jehova kwa kuturudishia hii nyumba. Tulikuwa tumelia kwa muda mrefu Mungu wangu. Asante Jehova kwa vile umeturudishia kilicho chetu. Mungu wetu, asante Mungu wetu. Asante Jehova, asante Jehova kwa vile umeturudishia kilicho chetu. Na tutakasa kila kitu kwa jina Na tutakasa kwa jina la Yesu Mungu wangu.
Mungu wetu Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katutoa kati, katutoa kati, katuweka juu.
Kutoka kwa ushirika Jehova. I rebuke shetani in Jesus name. Nakataa kesho na makazi zake zote katika jina la Yesu.
Mungu wetu Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu Mungu wetu ni wa amani,
Nakataza Jehova katika jina la Yesu. Natakasa kila mahali katika jina la Yesu. Natakasa hii nyumba katika jina la Yesu. Naitakasa katika jina la Yesu. Natakasa kila mahali mpaka hiyo tanki Jehova kwa jina lako Mungu wangu. Asante Jehova kwa kututia iliyocho yetu Mungu wangu. Asante Jehova kwa kutuletea Jehova. Asante Mungu kwa kuturudishia Jehova ile Jehova. Naitakaza kwa jina la Yesu Mungu wangu. Asante Jehova kwa kututia nyumba yetu. Naitakasa kila mahali kwa
Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa katutoa wapi, katuweka wapi, katuweka kati, katutoa kati, katuweka
Katutoa chini,
Thank you, Lord.
juu. Mungu wetu katutoa wapi, katuweka wapi, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
I bless it in the name of Jesus Christ. Nakukataza kwa jina la Yesu Mungu wangu. Nakataza hii nyumba katika jina lako Mungu wangu.
Mungu wetu Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Yote Mungu wangu naitakaza katika jina lako Mungu wangu. Naitakaza katika jina lako Mungu wangu. Asante Mungu kwa kuturudishia hii nyumba Mungu wangu. Tulikuwa tumeseka kwa muda mrefu Mungu wangu. Asante Jehova kwa vile umeturudishia hii nyumba Jehova. Tunakuomba na tumeamini Jehova. Asante Mungu kwa kuturudishia vitu zetu Mungu wangu. Asante Jehova kwa kuturudishia mali yetu Jehova. Asante Jehova kwa kuturudishia kilicho tumenyang'anywa Mungu wangu. Asante Jehova. Naitakaza kila mahali kwa jina lako Mungu wangu. Asante Jehova kwa kuturudishia hii nyumba Jehova. Tulikuwa tumelia kwa miaka mingi Mungu wangu. Tulikuwa tumelia kwa miaka mingi Mungu wangu tukiuliza nini inaendelea Jehova. Asante Mungu kwa sababu umetufukuza na huyo mwovu shetani Jehova.
Mungu wetu ni katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Umetufukuza na huyo mwovu Jehova my Jehova. Umeturudishia kilicho chetu Jehova. Hatukuwa tumeiba Mungu wangu.
Mungu wetu ni Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni
Ilikuwa haki yetu Jehova. Asante Jehova. Twaitakasa kila mahali kwa jina la Jehova. Twaibariki na twaitakasa katika jina lako. Jina lako Mungu wangu. Kilicho chetu Mungu wangu tumepata kwa jina
Mungu wetu ni wa baraka.
katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka, katutoa kati, katuweka juu.
lako Mungu wangu. Asante Jehova kwa kuturudishia nyumba yetu Mungu wangu. Twaitakasa katika jina la Yesu my Father.
Mungu
I bless it in the name of
Mungu wetu ni wa ajabu.
katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Jesus my Father. Ndarithĩra rĩtwa rĩaku Jehova. My Father, thank you Jehova kwa kurudisha iliyo tumenyang'anywa Mungu wangu.
Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni Mungu wetu ni wa amani.
Ilikuwa haki yetu Mungu wetu. Asante Jehova kwa vile tumeipata tena. Asante Jehova kwa kurudishia haki yetu. Na itakaza kwa jina lako Mungu wangu. Kila mtu atakapoingia kwa hii nyumba Jehova, wacha aone Jehova wema wako ukitendeka my Father.
Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa Oh, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni Mungu wetu ni wa upendo.
Kila mmoja atakuja kuingia kwa hii nyumba yetu Mungu wangu, wacha aone Jehova tu ukiwa kioo cha hii nyumba Mungu wangu. Wacha uonekane tu Jehova kwa hii nyumba kila mahali, kutoka kule kwa geti hadi kwa nyumba yetu Jehova.
Wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo.
Wacha Jehova wewe ukitawala katika nyumba ya Jehova. Tupe neema Mungu wangu.
Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Chochote moyote ataingia kwa hii nyumba yetu Mungu wangu.
Mungu wetu ni katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Wacha uwe kioo cha hii nyumba Mungu wangu. Wacha uwe kioo cha hii nyumba Mungu wangu. Wacha uwe kioo cha hii nyumba Mungu wangu.
Mungu wetu ni wa amani.
Asante Jehova kuturudishia licho yetu. Asante Jehova, twakushukuru na twakuamini.
Amen.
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 Jesus name.
Amen.
Umeweza kufurahia.
Amen.
Amen.
Mungu ametenda kama Mungu na amejidhihirisha kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu huwa hashindwi.
Amen. Amen. Amen.
Hautawahi muomba siku hata moja samaki akupe nyoka.
Amen.
Amen.
Atakutana na mahitaji ya moyo wako, na bora tu ukuwe mwaminifu na kazi ya Mungu, na atakutendea mengi na zaidi kuliko unayomuomba.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Daktari, tumeshukuru na Mungu akuzidi kuongea hiyo ujuzi na akuweke maisha mengi ili uweze hata kugundua kwa wengine. Unajua bado kuna wengine hata wamekuwa wamefungwa kama sisi. Mungu akusaidie wajue hata wao wajue haki yao. Na asante sana kwa sababu tumepata haki yetu. Tumekushukuru na pia tuwashukuru Mwana Mungu pia, na Mungu akuongezee hiyo ujuzi mwingi ya kuweza kujua wenye wamefungwa na wenye hawajui wenye kwenye wako. Kama sisi tumekuwa tunasema kumbe sisi sio shida imetupata, kumbe ni kushikwa tumeshikwa.
Yeah.
Na tumeshukuru Mungu kwa vile tumejua ukweli na hayo yote tumeondokea, na ni asante Mungu. Tunashukuru Mungu kwa hayo yote.
Kwa yule yote mwenye ananyanyaswa kijinsia, mwenye nyota yake imefungwa, mwenye Maisha yake imefungwa, akitafuta tu Angie B nitaweza kumsaidia.
Mm.
Juu mimi
Amen.
Amen.
niko tayari kusaidia kila mtu, bora tu afuate masharti yenye nitamwelekeza na
Mm. Amen.
Amen.
atasaidika. Hata
Amen.
Amen.
mtu akuwe ako karibu na mimi, akuwe ako mbali na mimi, mimi husaidia hata wenye wako mbali na mimi.
Mm.
Amen.
Amen.
Bora tu mtu afuate masharti na ataenda kusaidika.
Amen.
Amen. Pia mi nimeshukuru sana daktari. Unaona mama yangu ako na furaha.
Eh, sana.
Nimeshukuru sana.
Mama walikuwa wanasema wewe ni sijui ni mkonde sijui ni nini.
Amedharauliwa.
Sasa stress utawacha.
Mm.
Mi nimewaambia mpaka hizo kucha nimeona huyo mama nazo nitawekwa.
Wajua umekonda juu ya stress. Mm.
Mi nitakuwa nikiosha huku, tunaandikiwa mpaka wafanyikazi. Huyu mtoto wangu najua ako na pesa, wafanyikazi tutaandikiwa, driver tuna driver
Yeah. Yeah, ni kweli. Mm. Kabisa mama.
Amen.
tutakuwa naye, tunaishi ile maisha.
Kabisa mama.
Nilikuwa na nikimsomesha, nilikuwa nataka atuweke kwa hiyo maisha, na mimi nilikuwa nashindwa, mbona mtoto nimemsomesha na bado tuko tu kule chini.
Ama utadharauliwa tena, watakuheshimu.
Yeah, hautadharauliwa. Yeah.
Eh.
Watanisalimia kwa heshima.
Familia yako sasa hivi iko among zenye zitaheshimika katika kijiji.
Amen.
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 Walikuwa najua wanasema hujui kutumia remote. Eh?
Utajua, utakuwa unaioperate kama umekaa kwa kiti, ni kuoperate tu.
Kwa umetudharau.
Ukihitaji maji unaletewa, ukihitaji chakula unasema nipikiwe hii chakula.
Mimi hata nitakuwa nikifanya hizi zinakuja, hizi chakula zinakujaga na pikipiki, zinaitwa nini hizi chakula watu wanaodaga?
Na ndio na Bolt hizi.
Ehe, hizo naotanga watu wanaenda na pikipiki. Hizo ndizo mimi nitakuwa, si ndio?
Utaenda kulima,
Mimi hata nitakuwa nikitoka kwa hii gate, nikitaka chakula
Amen.
utadharauliwa.
napiga simu.
Haya.
Na zinaitwa KFC ama ni
Vile zinaitwa mama, usijali.
KFC.
okay, KFC, naonanga watu wakikula.
Wewe utakula kila kitu. Mm.
Hizo ndizo nitakuwa nikikula hata mimi. Nisikie venye walikuwa nakuwa
Amen.
Mm.
wanasikia.
Amen.
Amen.
Mm.
Mungu yuko.
Mungu yuko na ako kwa ajili yako mama.
Mungu yuko.
Machozi
Amen.
Okay.
yako Mungu ameyavuta.
Hii socks ulikuwa unavaa utakuwa
Sio vile
Maji venye
ukivaa.
maisha ya na, ni mama amesikia
hata nilikuwa
Mm.
vizuri sana hadi ametoka na socks akasahau viatu.
imagine
Unajua?
Mm.
hata siku kubwa kuvaa viatu venye nimeona hizi, naona kama mnaenda pole pole hata.
Utavaa viatu saa ngapi mama?
Eh, hata niona kama tukienda hivi naona kama mnaenda pole pole, nilikuwa naona kama hata mimi nitaenda mbele yani.
Na vile Mungu ametenda. Imagine. Lakini ulikuwa unauliza siku moja nitajipata nikifungua gate.
Imagine.
Hebu ona mama.
Na bado nyumba yako ushago ni la kujengwa.
Tunakumbuka ile nyumba ya mama Wanjiku kule nyumbani venye inakaa, niko na kuza kai sisi tunajenga nyumba kama hii.
Imagine. Mm.
Eh, tunadharauliwa kudharauliwa.
Tunadharauliwa mama.
Na bado ya nyumbani
Nyumba yetu.
Inaendelea kujengwa.
itakamilika na Mungu atatenda na
Amen.
Amen.
utapata mambo mengi na zaidi. Haya ni kidogo. Kuna yenye pia Beki ameplan kukufanyia, kukusurprise kama mzazi wake,
Amen.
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 na atakufanyia mambo makubwa. Mimi najua kwamba
Amen.
Amen.
atakutendea na atakutoa kwa hicho kiwango akuweke kwa kiwango kingine cha juu.
Hata nilikuwa na shida, unawezaje zaa mtoto umsomeshe na shida mingi na
Haikukuwa ni kupenda kwake.
Okay. Mama, kama ulikuwa umemlaani yake,
nilikuwa
Sasa hivi umeamini kwamba kunayo mambo ya kiganga, kuna mambo ya ushetani, ya ushirikina yenye amefunga watu.
tunaomba msamaha.
Hivyo ndivyo unafaa kuamini kwamba, na ukishapatana na mtu ako na matatizo kama hayo, muweze tu kumfahamisha aweze kutafuta Angie B na atakuwa ametafuta usaidizi.
Mm. Mm. Kio daktari.
Na kwa sababu mimi niko na ushuhuda, hata nitamleta mpaka huko kwa sababu mimi mwenyewe niko na hiyo ushuhuda.
Mm. Amen.
Si ati ni kitu ya kuambiwa. Mimi mwenyewe nimejionea na niko na hiyo ushuhuda ya kusema venye nimejionea.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
So mom, unaona kumekuwa usiku, watuweza kuacha kazi yenu, tunapigwa na baridi kwa sababu tuhakikishe kuwa haki inapatikana. Na mimi nashukuru sana Daktari Ann kwa kazi ambayo anafanya kusaidia watu, na mimi nakuja kuchukua video one on one tuweze kuonyeshana hewani kitu ambacho kinafanyika live live.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akuzidishie mama, ukae hapa kwa amani na
Mm. Amen.
Amen.
hakuna mtu atakaye kuja kukusumbua kwako. Uko na namba yangu na nilikupea namba ya daktari. In case of anything just contact the two of us. But mimi kitu naweza kuashua, mimi sijisikia mtu ameenda akachua nyumba tena kitu ikakuja ikaanza kumfuata baadaye.
Amen.
Oh,
Mm.
Hata hawatafikiriria kurudi
Siri ya Beki aliachiwa.
Mm.
hapa.
Kuna kitu amekwambia kimemsumbua.
hakuna.
Hapana.
Nani hakurudi tena kwake James? Ni kweli watoto wake sio wana progress vizuri.
Hakurudi. Mm.
Same case mom.
Mm.
Kama hapa nyumba umeachiwa, umesema utaenda kukaa na mzee wako, utaenda ulete mzee wako, muendelee kuishi hapa kwa amani na furaha, na hakuna hata siku moja utaiona mabaya.
Mm. Mm.
Na kitu ambacho daktari amekuonya ni kuhusu huyo mke mwenye ulioleka naye mwingine mdogo.
Mm.
Daktari amesema kuwa mwanamke si mzuri, kama uliweza kusikia jinsi aliweza kusema. Na akasema kesho tukiweza kukutana na Beki, tutaweza kuzungumza naye aone kama atakupa masharti ambayo utaweza kufuata ukiwa nyumbani, hata ndio ujikinge ndio huyo mwanamke
Mm. Mm.
Juu anafanya mambo ya kiganga.
asiendelea
Mm.
Na ndio maana aliingia hiyo ndoa, na hata hiyo ndoa maybe ailiingilia tu na hiyo uganga wake, kwa sababu mimi hata nilikuwa nashindwa, bwana yangu mbona anapenda yule, na mimi hata kuna mahali kwa ameniambia ataoa mtu mke mwingine.
Sasa tutaongea na Beki niweze kumwelezea hayo, ikiwa yeye atasimama kwa ajili ya pesa ya matibabu, Nitamshughulikia na nitawasaidia.
Amen.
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 Pia hiyo tutashukuru.
Nashukuru.
Kwa sababu unaona hata huyu mtoto sio kupenda kwake.
Yeah.
Ni mambo ameshikiwa, maybe hata hatujui kama ni kushikiwa ama ako sawa.
Sasa hiyo daktari ataweza kutufahamisha yote akiingia kwenye hiyo kazi, ataweza kuelewa moja baada ya nyingine, kwa sababu ukitaka kazi yako ifuatilie step by step, ataweza kuifuatilia jinsi ambavyo mtakavyotaka. So guys, kwa nao sina mengi ya kuambia, ila mmeweza kuona furaha ambayo imeweza kuacha katika hii familia. Kesho Becky nimesikia anakuja na 2 million ilienda kukuwa na Mr. Frank. Na daktari alisema kuwa aliweza kumpa kinga kutoka day one na hakuna kitu ambacho kitaweza kumtendekea wala hakuna fujo ambayo ingeweza kuletwe. Kwa hivyo mimi naongojea kesho nisikie good news from one and only Becky. Eh?
Already alishapewa.
From yourself. Alishapewa already tayari.
Alishapewa pesa, ni vile ameweza kuniongelesha akaniambia sasa hivi juu usiku imekuwa, nikamwambia we enda kwa nyumba tutapatana kesho na ukuje na hiyo pesa kabla haujaitumia.
Amen.
Okay. So Becky pia mpigie sasa mwambie good news vile kumeenda, vile kumekuwa, mamako ako salama, mwambie uko salama kwa sababu unajua Becky anapenda huyu dadake sana.
Mimi najua wanapenda.
Uliwalea vizuri sana mama. Wanapendana yani kama
Mimi najua hata nilikuwa nashindwa nini inaendelea katikati yao wawili, lakini nimekuja tu kugundua sio kupenda kwao.
Yeah.
Unaona hata huyo baba yao ni kesho tutala huku. Hiyo siku ingine tunaenda na hii gari.
Yeah.
Nitatafuta driver hata kama sijui kudrive. Atuende huyo baba yake. Akuje huyo Becky atampata hapo.
Yeah, ni kweli.
Hata yakuje ashuhudie na afurahie venye tumefurahia.
Yeah.
Amen.
Haya.
So guys, for now I don't have much what to say. I'm just filled with a lot of happiness, with a lot of joy in my heart, and I thank God for everything and for the work that He's doing and helping us to complete this work. So guys, for now I don't have much. Guys, kindly remember to subscribe. Don't miss to subscribe to Angie B YouTube channel. Just support me by subscribing to my YouTube channel. That is the only support that I need from you. Bye bye for now.